Walimu ni wadau wangu wakubwa sana katika wizara ninayoiongoza ambaye ina idadi takriban asilimia 72.6 ya watumishi wa umma ndani ya Tanzania. Lakini katika idadi hiyo yote asilimia 72.6 ya watumishi wa umma, walimu ndio wengi kuliko wote. Lakini ukiangalia hata watumishi mbalimbali katika umma wote, walimu ndio idadi kubwa ya watumishi wote wa umma ndani ya Tanzania. Kwa hiyo hongereni sana sana. Zamani chama cha walimu uwepo wake kwamba kukijua chama cha walimu lazima kifanye retirement. Retirement ya chama cha walimu, viongozi retirement yao, uwepo wao ilikuwa ni kuhamasisha migomo, watu wagome, ili mradi watu wa Kigoma wanasema tunawatetea pale, wanafanya retirement. Lakini chama cha walimu sasa hivi tumeona flavor yenu imebadilika, mmekuwa sana katika negotiation table ya kuangalia jinsi gani mnatetea na kuhangaikia haki za walimu, lakini mkiwa na taasisi ambayo iko katika chama cha walimu, benki ya walimu. Hongereni sana sana sana. Kwangu mimi ninaona ni mafanikio makubwa kwa watendaji, kwa viongozi na watendaji wakuu wa chama cha walimu. Kama miamala ya walimu inapita katika Mwalimu Commercial Bank, benki hii ni benki pekee ambayo tayari ishakuwa na mtaji wake wenyewe. Mtaji wake manake ni mtu yeyote anaitwa mwalimu. Customer tayari wako pale, yoyote anajiita kama ni mwalimu tayari, manake huyo by default tulitarajia awe miongoni mwa watu ambaye ukimuuliza katika pochi yake akitoa anatoa nini? Kadi yake. Ni miongoni mwa watu wanaopata huduma, licha ya kupata huduma katika mabenki mengine, lakini anapata huduma halikadhalika katika benki yake mama. Kwa hiyo mimi ninaamini baada ya uzinduzi tutakaofanya si muda mrefu hapa wa Mwalimu Kadi, ambayo yenyewe ni kadi inaruhusu mtu kufanya transaction katika nani, vyombo mbalimbali, benki mbalimbali kwa kutumia hizi Visa card. Ninaamini baada ya leo walimu wataona faida ya chombo hichi ya kujiunga katika benki ya kwao wenyewe. Kwa kweli bado hamko vizuri katika swala zima la kihuduma ya watu wateja, bado hatuko nini vizuri. Tunapaswa sasa watu waone umuhimu wa chombo hichi ambao ni chombo cha kwao wenyewe. Lakini nimesikia faida zinazopatikana hapa kupitia katika ile video fupi iliyotolewa hapa. Yule mama mstaafu jinsi gani anazungumza, amepata mafanikio makubwa ya ujenzi wa nyumba. Ametoka nyumba yake ya wahenga, sasa anakuja na nyumba mpya. Haya ni mafanikio makubwa ambayo amesema, amediriki kusema kwamba amepata mkopo kutoka Mwalimu Commercial Bank. Na yule mwingine aliyozungumza kwamba amepata mkopo na ikamwezesha kuweza kupata fursa mbalimbali katika maisha yake ya kujiendeleza. Kumbe kupitia Mwalimu Commercial Bank kuna mambo makubwa mengi zaidi. Sasa hii ni fursa kubwa sana. Nilikuwa naongea na mtendaji mkuu akiniambia kwamba sasa Mwalimu Commercial Bank imewekeza vivutio vingi, na moja wake kushusha gharama za mikopo zinazopatikana mpaka kufikia asilimia 16 kama sikosei. Hongereni katika hilo. Kuendelea kushusha gharama za mikopo kufika asilimia ngapi? 16. Mmetoka huko mmeshusha mpaka asilimia 16. Lakini bodi ya wakurugenzi ipo hapa. Hivi hamwezi kukaa chini mkaangalia, huenda kama singine hampati hasara. Kama hampati hasara. Lakini ikiwezekana bodi iangalie na ushauri wa BOT kwa kadri itakavyoonekana inafaa. Hivi haituwezekani tukashusha viwango hivyo vya gharama kwenda katika viwango shindani zaidi, ambayo kila mwalimu Anakuwa na hamu ya kusema ninajiunga na kupata nini? Mkopo. Ndugu zangu, walimu sasa hivi wanapigwa mno. Katika watu wanaopigwa vibaya sana ni walimu katika swala zima la mikopo. Walimu wengine leo hii mpaka kadi zao za benki ziko kwa makanjanja mitaani. Walimu wengine mpaka leo hii wana suffocate, wengine mpaka wanapata akili haiko vizuri kwa ajili ya mikopo. Wengi stress inawajaa sana siku ya ile tunasema tarehe 60, sisi mnaifahamu? Ile siku ya mwisho wa mwezi, sisi tunaitaka tarehe 60. Siku ya mwisho wa mwezi. Ile siku ambayo wenzao wengine wanaenda kuchukua mishahara. Mwalimu mwingine katika mshahara wake pale unasoma hausome vizuri. Ameenda kubambikizwa mikopo mingine yenye riba kubwa ya ajabu. Kuna walimu wengine mpaka inafikia muda singine wengine wanafukuzwa kazi kwa hata kuhudhuria vipindi wanashindwa kwa ajili ya mikopo. Mimi hili kama nikiwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais ninatamani huo ushindani nikiona, sababu ushindani ukiwa mkubwa zaidi ndio sekta ya uchumi tunaendelea kukuza nini? Uchumi wetu. Kwa hiyo mtendaji mkuu ukiwa msimamizi wa shughuli zote, hongera sana kwa kazi yako kubwa, lakini kushukuru sana mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi, kushukuru na timu yako ya bodi ya wakurugenzi kwa kuendelea kuisimamia benki hii, kwa sababu ni kweli mwanzo iliumba, sasa inasimama na ninaamini itasonga mbele kwa nguvu kubwa. Imani yangu mtaongeza ubunifu, na hasa ubunifu, sijajua masharti ya BOT, lakini kama inawezekana kushusha gharama za mikopo yenu hasa kwa walimu, fanyeni hivyo kama inawezekana. Itawasaidia sana walimu, lakini itaongeza sana idadi ya wateja wanaopata huduma katika Mwalimu Commercial Bank. Kwa sababu it's just normal, wakati mwingine unafanya biashara, naomba niwaambie katika business industry kuna sehemu nyingine mtu anaacha kununua mfuko wa simenti duka lililoko hapo jirani, anafuata duka lingine, ni kwa sababu tu imeshuka shilingi 200. Mtu anashindwa kununua kitu fulani ni kwa sababu shilingi 10 tumefanya, anafuata na anapata umbali kwa ajili ya huduma kidogo, kuna unafuu fulani. Kwa hiyo fanyeni research yenu, kama je, ukishusha hivi na ukipata wateja wengi, je, faida iko wapi? Hili inawezekana likawa na mafanikio makubwa, lakini sio mtaalamu wa banking industry huko. Hii ni maneno yangu tunazungumza, likiwa kama inawezekana, angalieni kuweka incentives ili mradi kuongeza ule transaction zenu ziweze kuwa kubwa katika swala zima la benki yenu.